I first met Ngigi in 1993 in class 1. Ngigi was among the top students from class 1 right through to class 8. After the Kenya Certificate of Primary Education exams, we were called to different secondary schools and we lost touch. And I did not see him again for many years. In 2010, I met Ngigi on the streets of Githurai. I could hardly recognize him, but he called out to me. This limping, frail figure dressed in rags was my childhood friend Ngigi. He was sick. He had a wound on his leg. I took him to a doctor and I housed him for 3 months. When he got better, he moved right back to the streets. Whenever I chance to meet up with him, I get him to take a bath, a haircut, clothes, and food. I am a witness to his deteriorating mental and physical health.
My home was a bit strong. Since
His speech is a jumble of words that make no sense. The way he talks is a clear indication of his psychosis. Only he understands what he says.
Went away. That called itself a factory company of sisals. Has he then been detained to have been a young person with interest of the television?
I try to trace his family, and I'm informed that his father died and that no one is certain about what happened or where his three brothers are. His mother's whereabouts still remains a total mystery. I have often wondered about how he survives in the streets day after day, and I'm curious to see his life through the eyes of those who interact with him on a daily basis. This is the story of my friend Ngigi.
Nginya na ũthere na ũhumbwo wega. Ngĩhe tũindo tũtũ nĩ wende.
Haongei kuhusu familia, sidhani kama ana familia mahali. Juu hapa tu ndo anaishi na anaishi peke yake. Wakati mwingine na mwingine ana vurugu tu zake, sijui ni bangi anakuanga amevuta. Saa zingine unaweza pata tu ametulia, hananga story na mtu.
Many people are surprised to hear him speak in English, whether making sense or not.
How all of us and in the answer of the number 9 is better than the number we have to
They wonder why I sit and talk to him.
Ũcio Ngigi ndĩmoĩ magĩikara haha Majengo nĩ makĩte bara, ithe akĩte bara, rĩu mohagwo na nyororo ũguo moko mothe merĩ mena mũrũ wa nyina.
Ngigi ni mahali hapa ninafanyia biashara. Ngigi analala hapo. Kuna mahali amesukua ndio anatengeneza kitanda yake usiku.
Huwa tunambuyia, tunamwekea chai tukiwa na uwezo, na tunaweza saa zingine ukiwa na pesa unaweza mnunulia hata mandazi ya kule. Ameendelea kuwa afya yake imekuwa si mzuri, lakini tunasema ni kama ni shida kidogo ako nayo.
Rĩu nĩ indo iria arahũthĩra rĩ, nĩcio itũmaga ahane ũguo, no angĩigua wega rĩ, nĩ mũndũ ũngĩcoka normal.
My brother, as you can know, you have a person called Gideon. You see, in the Bible, when there is another language, and many languages, but they say, for so God loved the world. That is in interpretation. From that word to interpret to the other languages, there is possibility. There is possibility.
Ngigi watu wao sisi hatuwajui, lakini akituomba usaidizi ya chakula tunampeanga. Asubuhi anaombanga mandazi, masaa ya lunch anaweza kuomba chakula, vitu kama hizo, na tunamsaidia.
Aca, gũtirĩ mũndũ ũrũmbũyanagia nake. Rĩu No ũiguire tha ũkamũrĩa, ũkaha mũrata waku, ũka ngũgũrĩre kĩndũ gĩa kũrĩa. Na wakorwo rĩngĩ wĩna nguo kana mũbuto kana cati kana jaketi ũkamũhe. Rĩu nginya arata ake haha, rĩu arata ake aingĩ Ngigĩ nĩwe matigĩtwo marĩ andũ ana, rĩu acio angĩ nĩ kũrwara mũndũ agakua.
Shida yake ni wakati amegonjeka, akiwa mgonjwa, unaona ako na vidonda na lakini hakuna mtu anamshughulikia. So ni kumhurumia tu, lakini hakuna jambo tunaweza kumfanyia. Mambo ya familia, sijui kama ako na familia, lakini sidhani anaweza kuwa na familia.
Anaishi hapa vile mimi nimemjua. Hali ya familia sijui unless wako, lakini sijajua, but huwa anakaa tu hapa.
Mimi ningeomba serikali ama well wishers wamsaidie because he's a bright man. Hata kizungu anaongea na mkiongea si kama mtu ameachilia, anakanga mtu anaelewa kenye anafanya. So if supported and well taken care of, he can be better. Yeah.
3 weeks into the filming, I get a call. Ngigi is very sick. I dash to Githurai, but no doctor is willing to treat him. They say treating him while he lives on the street will be counterproductive. He needs a clean environment and he needs to take prescription drugs consistently. He needs to be admitted in hospital. For this to happen, a next of kin has to be present. So I ask around, and a random stranger tells me that Ngigi has a brother who drives a tuk-tuk and lives in a place called Kimbo, about 10 kilometers from Githurai. We get Ngigi's brother to where Ngigi was.
Kũgũrũ kũu gwake rĩ, gũtangĩrorwo rĩ, gũtangĩrorwo no gũthiĩ gũgĩe nyamũ ĩtagwo gangrene haha kĩronda-inĩ kĩu, na ndagĩka mũico no arutirwo joint yothe kana gũtinio. Rĩu yakinya handũ harathiĩ na mũtĩ, ndĩramũhe ndawa cia ruo o mũthenya o mũthenya.
We then take Ngigi to a public hospital. The wait is long. His hip bone is infected and is oozing pus. If the medications don't work, he might lose his leg. He is admitted and he will leave once he gets a bed. Ngigi suffers a psychotic episode during the night. A psychiatrist is called in and Ngigi is put on medication to calm him down. The doctors attending to him Refused to speak on camera or to be quoted. The medical superintendent said that the hospital staff would only speak to us when authorized by the Ministry of Health. Letters to the ministry go unanswered. His brother agrees to talk to us on camera.
Sisi tulizaliwa Nakuru na ilifika wakati my dad, my babangu alikuwa, my mom ndiye alikuwa wife wa pili kwa baba yangu. So ilifika mahali ni kama ule mama mkubwa sasa, mama yangu mkubwa, bibi ya baba yangu mkubwa, ni kama wako wanasikizana na my mom. Hiyo kitu ni kama iko inamfurahisha. Kama hapo akiwa form 2 ndio tabia zilianza kuchange. Akaanza kuhepa nyumbani na kuanzia hapo ndio sasa mambo yake imeharibika kabisa. Yenye sijuangi ni nini cause hata nimejaribu kumpeleka hata Mathare, akaniambia nimtoe juu ni mashindano tu anamdunga na haoni zikimsaidia.
Ngigi's brother, like many other Kenyans, believe that Ngigi is under some curse or has been bewitched.
In short, Ngigi si chokora. Yule bibi yake wa kwanza ni kama anatumianga hizo vitu, hizo mauchawi, uchawi, sijui ni uchawi ama ni uganga ama ni nini, na zinaweza kuwa ndio ziliharibu boma yake ya pili. Mimi ile kitu ningetaka ifanyike, ningefurahi sana sana sana. Hata singetaka nipate ati wako na mali, lakini warudi tu normal.
The medication works, and 2 weeks later, Ngigi is released to the care of his brother. I, together with some of my friends, we put some money together to clear the hospital bill and help the brother find a place for Ngigi to live. And for the first time in 16 years, Ngigi has a room to call his own. Several weeks later, I visited and I spent some time with Ngigi and his brother, and I was amazed by his transformation. The medication had done wonders.
Chini kwa chini, don't see my love. Oh, don't see my love. Yes, with that verse, memory verse.
Ngigi is amongst the lucky few. Many others like him, who are homeless and suffer from mental health issues, die on the streets, abandoned and forgotten.